Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji wangu mahali popote unaponitazama. Ninakusalimu kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mimi ni mchungaji Elisha Zakaria Masangwa. Ninakukaribisha kwenye kipindi hiki kizuri kabisa cha neno la Mungu, mafundisho ya neno la Mungu. Basi kwa nafasi hii tumshukuru Mungu. Mungu Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa zawadi hii nzuri uliotupatia kabisa ya kuweza kusikia ujumbe wa neno lako, e Bwana. Tunakusihi sasa, tunakukaribisha kwa nafasi hii ukapate kuachilia mafuta yako mabichi kwa ajili yangu na kwa ajili ya mtazamaji wangu mahali popote alipo, pate kuzungumza na sisi, na zaidi e Bwana ukakuze imani yetu sawasawa na neno lako. Amen. Basi leo tutakuwa na somo lenye kichwa kinachosema nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Wapendwa, tuna neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Injili kama alivyoiandika Marko Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 24. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muyaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Neno imani limekuwa ni neno linalozungumzwa sana mara nyingi na watumishi wa Mungu na Wakristo wamekuwa wakizungumza swala la imani. Na hapa ukiangalia ili andiko ambalo tumelisoma hapa, inaanza kwanza, amini kwanza ndio uweze kupokea. Amini kwanza ndio uweze kupokea. Huwezi kupokea majibu ya maombi yako kama una imani. Huwezi kupokea baraka zako kama una imani. Huwezi kupokea matunda ya maombi yako kama hauna imani. Na ndiyo maana Mungu ametupa somo hili lenye kichwa kinachosema nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Sasa formula ya hili neno inamaanisha lazima uamini ndio uende ukapokee. Lazima uamini ndio uende ukapokee. Na pale utakapoamini ndipo utakapopata kile ambacho unakiomba mara kwa mara. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha waraka kwa Waebrania mlango ule wa 11 mstari wa 6, neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Lazima uamini. Unapokwenda mbele za Mungu, amini kwamba Mungu anaweza akakupa majibu ya maombi yako. Amini kwamba Mungu anaweza akakupa yale mahitaji yako. Wito wako katika hili ni kuamini kwanza. Wito wako katika hili ni kuamini kwanza. Unaweza ukapungukiwa na vitu vyote, lakini usipungukiwe na wito wa kuamini. Unaweza ukapungukiwa na fedha, unaweza ukapungukiwa na mahitaji yako ya kimwili, lakini jambo la kiroho, jambo kubwa ni jambo la kuamini kwanza. Ukiamini utapata yote ambayo unayataka. Ukishindwa kwenye eneo la imani, unakosa kumuona Mungu. Ukishindwa kwenye eneo la imani, unakosa kumuona Mungu. Na ukiangalia kwenye kitabu kile cha Yohana, Injili ya Yohana Mtakatifu mlango wa 6 mstari wa 28 na wa 29, neno la Mungu linazungumza kitu kikubwa hapa. Anasema basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Kwa hiyo imani yetu inapaswa imwelekee Bwana Yesu, yule aliyetumwa kuja kuokoa ulimwengu, yule aliyetumwa kuja kuponya ulimwengu, yule aliyetumwa kuja kufungua ulimwengu. Kwa hiyo wapendwa, ukiamini katika yeye, hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Wito wako, utumishi wako, usipomwangalia na kumtazama Bwana Yesu, huwezi kufanikiwa, huwezi kuinuliwa, huwezi kupata kile ambacho unakiomba mara kwa mara. Na maisha yako yajenge maisha yako kwenye msingi wa imani, yajenge maisha yako yote kwenye msingi wa kuamini katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye kile kitabu cha Habakuki mlango wa 2 mstari wa 4, naye anazungumza pale kitu kikubwa sana. Anasema, tazama, roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Lakini mwenye haki ataishi kwa imani. Ninaamini kwamba wewe una haki. Kwa nini? Kwa sababu umenunuliwa kwa damu ya Yesu.
Ninaamini kwamba una haki ya kubarikiwa, una haki ya kuinuliwa, una haki ya kupewa mahitaji yako, una haki ya kuponya ugonjwa ulio nao, una haki ya kupokea mema yote kutoka kwa Mungu. Kwa kuwa una haki hiyo, ishi kwa imani. Nami nataka niongee na wewe kitu kikubwa zaidi, ya kwamba imani ni kama vile tiketi ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu, kuchota yale yote unayoyataka. Ukitaka baraka unazipata kwa njia ya imani. Unaenda na tiketi yako ile ambayo umepewa katika Bwana Yesu. Unaitumia tiketi hiyo kwenda kuchukua kile cha kwako. Unatumia tiketi hiyo kwenda kupokea baraka unazozihitaji. Na tiketi hiyo ukiwa nayo kila mara, hauhitaji kuuliza kwa mtu mwingine, hauhitaji kubandikwa mikono, unahitaji kutumia tiketi yako kupata mahitaji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Injili ya Mathayo mlango wa 9 mstari wa 29, anazungumza kitu kikubwa pale. Anasema, ndipo alipowagusa macho akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Kwa kadri ya imani yenu mpate. Aliwagusa macho. Yesu Kristo anawagusa macho, anawaambia kwa kadri ya hiyo imani walio nayo. Imani katika Yesu Kristo, imani katika neno la Mungu, imani katika msalaba uliochukua dhambi zako, damu ya Yesu iliyomwagika. Unapoiamini kwa imani hiyo mpate. Kwa hiyo ukitaka kufanikiwa lazima uwe na imani, na Yesu akiona imani anasema kwa imani hiyo upate. Na mimi nakuombea katika jina la Yesu, kwa imani hiyo upate mahitaji yako, upate mafanikio, upate uponyaji. Kwa imani hiyo upate baraka zile unazozitafuta. Kwa imani hiyo upate watoto, tena upate mapacha. Kwa imani hiyo upone ugonjwa unaokutesa. Kwa imani hiyo uinuliwe viwango vya juu. Kwa imani ulio nayo upate katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kupata kwako mpendwa kunategemea kiwango cha imani ulio nayo ndani yako. Kupata kwako inategemea kiwango cha imani. Ukiwa na imani ya juu unapata vitu vya juu. Ukiwa na imani ya chini unapata vitu vya chini. Na mimi nakushauri uwe na imani ya juu kabisa, na wewe utapokea yale ambayo unayataka katika jina la Yesu Kristo. Angalia kitabu kile cha Injili ya Luka Mtakatifu mlango wa kwanza mstari wa 45. Neno la Mungu linasema, naye heri aliyesadiki, kwa maana yatatimizwa aliyoambiwa na Bwana. Heri yule aliyesadiki, heri yule aliyeamini, maana yale aliyoyaamini atapokea kutoka kwa Bwana. Unapoamini, unaposadiki, unapokea. Kwani unafikiri kuamini ni nini? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Pale unapoamini, unasikia neno la Mungu, unaamini katika neno la Mungu, imani yako inaanza kukua ndani. Hii ni sawasawa na Warumi 10:17 anaposema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amini katika neno la Mungu, sikia neno la Mungu, ishi neno la Mungu, imani yako itakuwa kwa haraka, na nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amini katika, uwe na uhakika ndani, uhakika wa kupata baraka, uhakika wa kupokea mahitaji yako, uhakika wa kuinuliwa na Mungu, uhakika wa kuponywa ugonjwa ulio nao, uhakika wa Mungu kubadilisha historia ya maisha yako. Ukiwa na imani, anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Kuna mambo ambayo umetarajia kwa muda mrefu, je, una uhakika kwamba utapata? Kuna mambo ambayo umeomba kwa muda mrefu, una uhakika kwamba utapata? Kuna mambo ambayo umeyatolea sadaka kwa muda mrefu, una uhakika kwamba utapata? Weka uhakika, maana ndiyo imani yako, na nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Na Mungu akupe sasa yale unayoyahitaji katika jina la Yesu. Sema amen, amen, amen. Ukiangalia kwenye waraka wa Yakobo kwa watu wote, anazungumza jambo lingine zuri kabisa la baraka ambalo litakusaidia. Waraka wa Yakobo kwa watu wote mlango wa 2 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Imani isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Lazima imani yako iambatane na matendo, matendo matakatifu, matendo ya kumtumikia Mungu, matendo ya kutoa sadaka. Imani yako iambatane na matendo. Kwa nini tunatoa sadaka madhabahuni?
Tunatoa sadaka kwa sababu tunaamini kwamba yeye yupo na yeye atatupa mahitaji yetu. Kwa nini tunakwenda kumwomba? Tunaamini kwamba yeye atatujibu maombi yetu. Hayo matendo yako yanasadiki, yanaonyesha kwamba imani yako iko sawasawa. Na wewe unayenisikiliza, imani yako iko sawasawa, maana umechukua hatua ya kunisikiliza mahali popote ulipo. Hayo ni matendo, na hayo matendo ndiyo imani, na imani ikiwa na matendo inaishi, isipokuwa na matendo imekufa nafsini mwake. Uwe na imani iliyojawa na matendo. Amini kwamba mchungaji wako akikuombea unapona. Amini kwamba mtumishi anayekuzunguka akikuombea, Mkristo mwenzako akikuombea, akikutamkia baraka unayapata. Amini katika hiyo. Hayo matendo yako pia unayoyaishi katikati ya watu. Amini kwamba ukitenda mema kwa watu wenye mahitaji maalum, ukitenda mema kwa wajane, kwa yatima, kwa walemavu, ukitenda mema utapokea. Imani yako ukiiweka sawasawa katika matendo, unapokea kile unachokitaka. Hasa swali linakuja, utafanyeje ili nguvu yako ya kuamini iweze kuinuka? Utafanyeje ili nguvu yako ya kuamini iweze kuongezeka? Kumbuka somo letu linasema nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Nguvu yako ya kuamini ndiyo kasi yako ya kupokea. Angalia kitabu kile, angalia pointi hii itakusaidia. Pointi ya kwanza, jambo la kwanza la kuzingatia, hakikisha unamfahamu mwanzilishi wa imani yako. Hakikisha unamfahamu mwanzilishi wa imani yako. Kiwango chako cha kuamini, msingi wa imani yako ndiyo nguvu ya kupokea kwa haraka. Pale ambapo unaamini kwamba mwanzilishi wa imani yangu ni huyu, ndiyo hapo utaongeza kasi ndani ya kuanza kupokea. Angalia kitabu kile cha waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso mlango wa 2 mstari wa 8 na ule hadi ule wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu alitutengenezea ili tuenende nayo. Kwa hiyo imani yetu, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Wokovu tulio nao ni kwa njia ya imani. Kama uamini kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka kwa ajili ya maisha yetu, akawa Bwana na Mwokozi na kiongozi na mshauri katika maisha yako, kama uamini, umeikosa hiyo neema. Lakini ukiamini, anasema kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya hiyo imani ulio nayo. Hiyo imani yako ndiyo imefanya wokovu wako ukawa umetimilizwa katika maisha yako. Lakini anasema haitokani na nafsi zetu, ili mtu asije akajivuna, bali ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo imani pia ni kipawa cha Mungu. Pale ambapo utaamini katika nguvu ya Mungu, ndipo utakapobarikiwa, ndipo utakapoinuliwa. Amini katika nguvu ya wokovu. Amini katika damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Amini katika damu ya uponyaji. Hiyo damu ya Yesu inaponya. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Amini kwamba hata wewe unaweza kupona ugonjwa ulio nao. Je, ni sukari inakutesa? Je, ni magonjwa ya moyo yanakutesa? Magonjwa ya presha, magonjwa ya mifupa? Amini katika nguvu ya Yesu. Yesu Kristo anaweza kukuponya mahali ulipo katika jina la Yesu. Msingi wa imani yako ni Yesu Kristo. Usije ukasahau msingi wa imani. Kwa nini? Kwa sababu mwanzilishi wa imani ni Yesu Kristo. Na hii tunaipata kwenye kitabu kile cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tukimtazama. Kwa hiyo mwenye kuanzisha imani yetu ni Yesu, na mwenye kuitimiliza imani ni Yesu. Kwa hiyo imani yangu, imani yako imeanzishwa na Bwana Yesu. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Yesu Kristo alipokuja akatufia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Kwa hiyo hiyo imani ndio imejenga msingi wa maisha yetu. Maisha ya kiroho yamejengwa na Bwana Yesu.
Yesu Kristo anasema tumtazame yeye mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiliza imani, ili tuweze kuokolewa, ili tuweze kubarikiwa, ili tuweze kuinuliwa. Kiwango chako cha kumfahamu Bwana Yesu ndio kiwango cha kupokea kwako, ndio kiwango cha kufanikiwa kwako. Ukimfahamu mwanzilishi wa imani yako, ukimjua mwanzilishi wa imani yako, utapata yale unayoyataka. Angalia kitabu kile cha Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21. Neno la Mungu linasema kitu kizuri. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Unamjua Yesu Kristo kama nani kwenye maisha yako? Unamjua Yesu Kristo kama nani? Mimi namfahamu Yesu Kristo. Aliwahi kusema yeye ni mchungaji, tena mchungaji mwema ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yeye aliwahi kusema yeye ni maji ya uzima, kila mwenye kiu aende kwake naye atakunywa na atapata amani. Yeye aliwahi kusema ni nuru ya ulimwengu, yeye amfuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Unamjua Yesu Kristo kama nani? Kwa sababu anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Unamjua Yesu Kristo kama nani? Unayo amani ndani yako? Kiwango chako cha kumjua Yesu Kristo ndio kiwango inayoongeza kasi yako ya kupokea kutoka kwa Bwana Yesu. Nikupe pointi ya pili. Nikupe pointi ya pili. Nitafanyeje imani yangu iweze kuinuka? Nitafanyeje imani yangu iweze kuinuka? Pointi ya pili, hakikisha kwamba Yesu Kristo anaiongeza imani yako kila mara. Hakikisha kwamba Yesu Kristo anaiongeza imani yako kila mara. Imani inaongezwa sasa, imani inaongezwa baadaye, imani inaongezwa kesho, imani inaongezwa mwezi ujao, imani inaongezwa mwaka ujao. Imani yako iwe inaongezwa mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye kitabu kile cha Marko mlango wa 4, Marko, Injili ya Marko mtakatifu mlango wa 4 mstari wa 40, neno la Mungu linasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Kumbe Yesu Kristo anaweza akaangalia ndani ya mioyo yetu akajua kabisa hatuna imani. Ndio maana tunaogopa wachawi, ndio maana tunaogopa vitu vibaya vibaya, kwamba tunaweza tukaangamia, tunaweza tukapotea. Tunaogopa mpaka wakati mwingine kupitia uoga huo tumejaribiwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kupitia uoga huo tumejaribiwa hata kubeba vitu vya kutukinga na mabaya, irizi kiunoni, unafunga kitambaa kwenye mikono, unafunga leso, unaficha kwenye makwapa. Lengo tu ni kujikinga, lakini Yesu Kristo anauliza, hauna imani bado? Huna imani hata kidogo ya kuamini katika nguvu ya Yesu Kristo? Mpaka ubandikwe tu mikono ndio utasema ninaamini. Hebu amini katika Yesu Kristo. Unapoamini katika nguvu ya Mungu, ile kipimo cha Bwana Yesu kikija, kinakupima, kinaonyesha kwamba una imani kiwango cha juu. Yesu Kristo akitupima, anajua kabisa mimi nina asilimia ngapi, wewe una asilimia ngapi, jirani yako ana asilimia ngapi, na wote walioko kanisani wana asilimia ngapi. Kwa hiyo unapoona hiyo, kila mmoja ana asilimia zake za kuamini. Ndio maana kupokea inategemea na viwango vya asilimia unavyoviamini. Watu wengi wanaweza wakaja kanisani, watu wengi wanaweza wakaenda madhabahuni, na wengi wanaweza wakatoa sadaka, lakini kiwango cha kuamini kwa yule mtu ndio kiwango cha kupokea kwake. Ndio maana watu wengi wanaweza wakaenda madhabahuni, wanaomba kwa jina moja la Yesu Kristo, lakini sio wote wanapokea kwa jina hilo. Kuna wengine wanapokea kwa haraka na kuna wengine wanachukua miaka kupokea. Luka Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 25a, neno la Mungu linasema, akawaambia, imani yenu iko wapi? Yesu Kristo anaweza kukuuliza imani yako iko wapi? Je, iko kwa mtumishi? Kwa mchungaji? Iko kwa mwinjilisti? Iko kwa mwalimu wa neno la Mungu? Iko kwa mtume? Iko kwa nabii? Anauliza imani yako iko wapi? Umeiweka wapi? Kumbuka mwanzilishi wa imani yetu anasema ni Yesu Kristo. Kama ni Yesu ndio mwanzilishi wa imani, weka imani yako kwa Bwana Yesu, nawe utafanikiwa, nawe utainuliwa, nawe utabarikiwa, nawe utaponywa ugonjwa ulionao. Weka imani yako katika Bwana Yesu na wewe utafanikiwa katika jina la Yesu. Kipimo cha Yesu Kristo kuuliza imani ya mtu ni kuonyesha imani iko chini. Ukiona Yesu anauliza imani iko wapi, anauliza una imani bado, anaona kwamba imani yako iko chini sana. Kila mmoja ana kiwango chake cha imani, na imani ikiwa chini, kupokea inakuwa pia chini. Hiyo kasi ya kupokea utaiona. Kwa nini? Kwa sababu imani iko chini.
Angalia mitume wanaomba kitu cha ajabu sana kwenye kitabu kile cha Injili ya Luka mlango wa 17 mstari wa 5. Mitume wanasema, mitume wakamwambia, Bwana, tuongezee imani. Kumbe imani inaongezwa. Imani inaweza ikatoka 1% ikaenda 60%. Imani inaweza kutoka 60% ikaenda 100%. Unatamani asilimia ngapi ya imani yako? Mitume wanasema tuongezee imani. Nawe piga magoti hapo chumbani, hapo nyumbani kwako, hapo kwenye biashara yako, hapo kazini kwako, piga magoti, mwambie Mungu tuongezee imani. Ongeza imani yangu ili niweze kupokea mtaji mkubwa, ili niweze kupokea baraka, ili niweze kupokea ndoa nzuri, ili niweze kupokea watoto wazuri, ili niweze kupokea amani ya moyo. Ongeza imani yangu. Na mimi nakuombea Mungu aongeze kiwango cha kuamini kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unapoomba mkate, Mungu anakupa mkate wala sio jiwe. Unapoomba samaki, Mungu anakupa samaki wala sio nyoka. Omba kiwango chako cha imani. Mimi sijui unahitaji asilimia ngapi ya imani. Mimi sijui unahitaji kiwango gani cha imani ndani yako ili utumishi wako ukue, ili kazi yako iendelee, ili Ukristo wako upate matunda. Lazima uombe viwango fulani vya imani. Mimi sijui una ugonjwa unaokutesa kwa miaka mingapi, kwa muda gani. Mimi sijui. Lakini sijui pia unaamini kwamba Yesu anaweza kukuponya kwa imani ya kiwango gani. Hebu amini kwamba Yesu anaweza kuondoa huo ugonjwa. Sijawahi kuona jambo lililomshinda Yesu. Sijawahi kuona kitu ambacho kimewahi Yesu Kristo amewahi kusema hili siliwezi. Katika huduma yake yote, kila tatizo lilokuja mbele yake alilishinda. Mungu aendelee kubariki maisha yako. Mungu aendelee kuinua maisha yako. Lakini nataka nikupe faida ya kuwa na imani yenye nguvu. Faida ya kuwa na imani yenye nguvu. Nataka nikutajie tu kwa haraka haraka, itakusaidia. Faida ya kwanza, imani inageuza kushindwa kuwa kushinda. Imani inageuza kushindwa kuwa kushinda. Na hii ili neno la Mungu litakusaidia. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Kuushindako ulimwengu ni hiyo imani. Ukiwa na imani unashinda ulimwengu. Ili uweze kushinda ulimwengu unahitaji imani. Kazi ya imani na faida ya imani ni kukupa ushindi kwenye kila eneo. Mungu akupe ushindi kwenye biashara. Mungu akupe ushindi kwenye kazi yako. Mungu akupe ushindi kwenye kila kitu unachokifanya. Mungu aendelee kukuinua katika jina la Yesu. Pointi ya pili, imani ya mtu inazima mishale ya adui. Imani, ukiwa tu na imani, ukiamini, mishale yote inazimwa. Angalia kitabu kile cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 16. Anasema zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule adui, ya yule mwovu. Unaweza kuzima udhaifu kuwa nguvu. Imani inageuza udhaifu kuwa nguvu. Hiyo ni pointi ya tatu. Pointi ya nne, imani inageuza ugonjwa kuwa afya. Imani inageuza huzuni kuwa furaha. Mungu akubariki sasa na hata milele.